Kimbunga ni dhoruba kali inayoanza juu ya bahari katika maeneo ya kitropiki yenye upepo wenye kasi ya zaidi ya kilomita 117 kwa saa. Kimbunga ni dhoruba aina ya tufani, yaani kina mwendo wa kuzunguka. Kimbunga huwa na eneo la shinikizo ambalo ni duni kwenye kitovu chake. Upepo mkali unazunguka haraka. Mvua za radi zinazunguka kitovu pamoja na mwendo wa kimbunga chote na kuleta mvua nzito. Huanza juu ya bahari kitropiki kwenye maji yenye hali joto juu ya nyuzi 26 sentigredi. Hewa joto yenye mvuke nyingi inaanza kupanda juu na kuzunguka. Lakini sio hivyo tu, mzunguko huo unaongezeka kasi kuwa dhoruba. Kasi ikifikia mwendo wa kilomita 117 kwa saa ndipo unaitwa kimbunga. Vimbunga vinatokea katika bahari zote zenye maji ya moto kaskazini na kusini kwa ikweta. Mzunguko hufuata mwendo wa saa kama kimbunga kinatokea kusini kwa ikweta. Ni kinyume cha mwendo wa saa kama kinatokea kaskazini kwa ikweta. Lakini kimbunga kinaweza kusababisha hasara kubwa, tena hasa kikikumbana na meli baharini na zaidi mwambao kinapofikia nchi kavu au visiwa. Nguvu ya upepo husukuma maji mengi ya bahari inayoweza kufikia mita kadhaa juu ya uwiano wa kawaida wakati wa kufikia mwambaoni. Achilia hapo, vimbunga vikubwa vinaweza kuleta mafuriko ya ghafla yanayoweza kuvunja nyumba hata kupelekea maji ya bahari mita mia kadhaa barani. Penye mdomo wa mto, wimbi la bahari linaendelea kuenea kwa kufuata njia ya mto. Hatari zaidi ni kwamba hatari ni pale zinapofuata ni hasa kasi ya upepo pamoja na kiasi kikubwa cha mvua. Kasi ya upepo inaweza kuinua vitu vizito kama miti. Inaweza pia kuvunja mapaa ya nyumba au magari kwa kuvirusha mbali kabisa. Watu huuawa na mali kuharibika. Wingi wa mvua husababisha mafuriko yanayofuata njia ya kimbunga juu ya nchi kavu na wakati mwingine kwa kilomita 100 kadhaa hutokea mwambaoni. Hicho ni kimbunga na hizo ndizo athari za kimbunga. Leo niishie hapo kukujuza kuhusiana na kimbunga, namna ambavyo kinaweza kuanza na namna kinavyoweza kuleta madhara katika uso wa nchi. Kumbuka, mimi niliyokuletea historia na makala hii ya kimbunga ni mimi James Chilongwe, Kili FM TV Online.